Yaani wewe ulivyozungumzia wewe ni kama vile kocha anaweza kumtumia Mpanzu kama miongoni mwa silaha yake ya kumuua CS Constantine.
Kaka, Mpanzu ni kama uwe una njaa au sukari imeshuka alafu unapewa embe dodo ule.
Mpanzu ni kama
Mpanzu ni mithili ya mtu ambaye yaani wewe si una njaa, si ndio?
una njaa.
Sukari inashuka. Alafu unapewa bwana embe dodo ili hapa. Ndio ili Mpanzu. Unajua sijajua kwa watu wanamchukuliaje, ila mimi Mpanzu ni aina ya wachezaji wanaonivutia. Mimi mchezaji anayetokea pembeni lazima awe ana vitu kadhaa ambavyo kiufundi vitanisaidia na hata kimbinu. Kwa mfano, awe ana uwezo wa kukokota mpira.
Dribbling.
Na sio tu kukokota mpira, awe ana uwezo wa kukokota mpira anamfuata adui. Yaani unajua mabeki huwa wanapenda kumuona winga ambaye anapata mpira alafu anasimama anawasubiri. Lakini hawampendi winga wa aina ya Mpanzu kwa sababu akiupata mpira ni anakufuata golini kwako. So anakufrustrate, huyu ana confidence kiasi gani mpaka ananifuata? Maana yake ana uwezo wa kupiga chenga. Huyu ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Huyu Elie Mpanzu ana uwezo wa kutengeneza njia kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo ambalo anapita yeye.